Syria, Marekani jana wametangaza kuwa Pentagon wamesema kuwa wana askari 2000 ndani ya Syria. Awali walituambia 900. Halafu katika ile taarifa ikasema kuwa hawana mpango wa kuondoka Syria hivi sasa kwa sababu wasiwasi wao kuwa ISIS wamerejea na wana nguvu, huenda wakatumia nafasi hii ya kudondoka kwa serikali ya Syria kutaka kujitengeneza zaidi. ISIS ni kama mfano ulioa mke, ulivyomwoa yule mke mkaachana, mmezaa mtoto mmoja. Kwa hiyo umemwacha mtoto kusudi upande wa pili wa mke, ili wewe unapata sababu ya kwenda kumuona mke ambaye ulimwacha, ambaye bado unampenda. So kama ukimchukua yule mtoto akarudi kwako, wewe hutakuwa na sababu tena ya kwenda kumuona. Kwa hiyo umeamua kumwacha mtoto ukweni ili uwe unapata sababu ya kwenda kumuona mke ambaye uliachana naye. Ndiyo mfano wa ISIS na Marekani na Syria. ISIS siyo tishio. ISIS siyo tishio Syria. Hakuna tishio la ISIS Syria. Tishio lililopo la Syria hivi sasa ni Israeli, siyo ISIS. Hakuna tishio lolote linaikabili Syria ambalo linasumbua Syria zaidi ya tishio la uwepo wa Israel na mashambulizi ya Israel. Lakini Marekani anasema kuwa hawana mpango wa kuondoka Syria kwa sababu kuna ISIS. Kwa hiyo ISIS wamekaa kama bond ya Marekani kwa ajili ya kuendelea kubaki pale. Niliwahadithia ile story ya Iraki kuwa Marekani alikuwa amekamata wapiganaji wengi wa ISIS. Alivyoona Iraki imeshupaa sana, sasa wamekaza kuwa aondoke, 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 akaenda gerezani akawaachia maelfu ya wafungwa waliokuwa wanatuhumiwa kuwa ISIS, wakaingia mtaani. Ili tena nini aseme kuwa tishio bado lipo. Kwa nini uliwaachia na tayari ulishawakamata? Ni magenge ambayo anayachukua wanapelekwa magerezani kwenda kupewa mafunzo. Yaani kazi inayofanyika kwenye magereza ni kupewa mafunzo ya kijeshi, wakitoka pale waende wakaendelee. Ndio hawa wakina Jolani ambao hivi sasa walikaa magerezani muda, wametoka wakaunda magrupu, wakarudi mtaani kuendelea kusumbua vitu kama hivyo. Kwa hiyo Marekani haondoki Syria. Kinachotafutwa Syria au kinacholazimishwa Syria na Western ni mali zilizopo Syria. Mali zilizopo Syria. Syria inatembea na mafuta ambayo ni free check. Mafuta tayari yako ready. Ingekuwa bado ndio wako kwenye utafiti wa kuanza kupembua, sijui upembuzi yakinifu, hiyo tungezungumza kitu kingine. Lakini tayari mafuta yapo yanatiririka na bandari ni nyingi ambazo tunaweza tukazitumia kusafirisha. Kwa hiyo hawawezi kuondoka kwa sababu kama Marekani angekuwa anachoma tu pesa yake bila kurudi pale, angeshaondoka siku nyingi sana. Lakini kwa sababu anaweka 100 anachukua 1000, ataendelea kubaki na washirika wengine wataendelea kubaki. Kwa hiyo Syria iko chini ya ukaliaji wa Marekani, Uturuki, Israeli, mataifa yote ya magharibi yanaikalia Syria kwa wakati huu. Niliona taarifa moja imeandikwa na Middle East Monitor, ilikuwa imezungumza kuhusu vikosi vya Urusi vilivyokuwa kuna baadhi ya vifaa vya Urusi baada ya kuondoka Bashar al-Assad vilihamishiwa Libya, na baadhi ya askari wakasemekana wamehamia Libya na vifaa vimehamia. Sasa katika swali aliloulizwa waziri mkuu wa Libya Abdulhamid Dbeibah kuhusu kuwa Urusi kwa nini kaja kwenye nchi gani, kwani vikosi vya Urusi, anasema kuwa haviruhusiwi kuwepo wala havijaingia na hawatokubaliana vikosi vya kigeni kukaa pale. Lakini tayari kuna vikosi vya kigeni vimejaa pale. Kuna Uturuki, kuna Italia, kuna Uingereza, sijui kuna nani, vipo vikosi vya kigeni vimejaa kwenye ardhi ya Libya. Hawawezi kuondoka Libya kama vile wanavyofanya Syria. Hata ipite miaka 20 vikosi vya kigeni havitaondoka. Tunazungumza kudondoka kwa Kanali Muammar Gaddafi ni zaidi ya muongo mmoja uliopita. Leo hii ni zaidi ya miaka 10 na kitu. Vikosi vya kigeni havina dalili ya kuondoka kwenye ardhi ya Libya. Kwa sababu gani? Mafuta yapo tayari, mafuta yanachimbwa, tayari, yani kuwa asali inadondoka, hawawezi kuondoka kuacha kulamba asali, useme waondoke, waende wapi? Wakaibe wapi? Wakachukue wapi? Hawawezi kuondoka. Kwa hiyo hata Syria haina tofauti kabisa na Libya kwenye ile asali inavyodondoka. Kwa hiyo hawawezi wakaondoka hapa. Mkiwatishia kuondoka sana, wanaanzisha grupu jipya ambalo labda ISIS au grupu jingine litapewa nguvu ili livuruge usalama, wapate uhalali wa kuwepo ili waendelee kufyonza asali.
Kwa hiyo hawawezi kuondoka. Sasa waziri mkuu Dbeibah anasema kuwa hakuna uwezekano wa Urusi kwenda kule, lakini nadhani alikuwa anajibu swali ambalo anafahamu anajibu kwa sababu gani. Kwa sababu Libya haiko hivyo. Libya ni nchi ambayo inaongozwa na serikali mbili. Yeye ni waziri mkuu wa serikali ya GNU ambayo inatambulika na kimataifa. Yeye ndio anaongoza, Abdul Hamid Dbeibah. Serikali anayoongoza ni hiyo, inatambulika kimataifa. Serikali ambayo iko magharibi mwa Libya, ambayo iko Tripoli. Huko ndio ilipo wanadiplomasia wa dunia, mabalozi na nini, zote zipo kule na vitu kama hivyo, mabenki na vitu kama hivyo. Mali ziko mashariki, mafuta yako mashariki. Huku mashariki yeye hapamuhusu, na ndiko mashariki Urusi walikokwenda. Urusi hana ushirikiano na serikali ya upande wa pili. Urusi ana ushirikiano na serikali ya Khalifa Haftar ambayo inaongozwa na waziri mkuu mwingine Osama Hamad. Yani Libya ina mawaziri wakuu wawili. Osama Hamad ni waziri mkuu ambaye anaongoza Libya kwa kutokea wapi? Mashariki, Benghazi, na bunge lao liko kule Tobruk. Lakini Abdul Hamid Dbeibah, ye waziri mkuu ambaye anatambulika kimataifa, ye anaongoza serikali ya Tripoli ambayo inatambulika upande wa pili huko. Kwa hiyo wakati anajibu hili swali alijibu kama waziri mkuu wa serikali ya Tripoli, hakujibu kama waziri mkuu wa serikali ya Libya yote, kwa sababu serikali ya Libya iko tofauti, eh? Serikali ya Libya iko tofauti kwa sababu Libya imegawika. Libya mashariki na Libya magharibi zimegawika. Kwa hiyo yeye hawezi kusema kuwa anaweza kujibu kwa hilo swali la moja kwa moja kwa linamhusu. Netanyahu hatohudhuria kwenye hii shughuli ya inasema, hii taarifa inasema waziri mkuu wa Israel Netanyahu hatahudhuria hafla ya kuadhimisha miaka 80 tangu kukombolewa kwa kambi ya mateso ya Auschwitz nchini Poland kwa hofu ya kukamatwa na kufikishwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, vyombo vya habari vya Poland viliripoti. Wakati wa Hitler kulikuwa kuna kambi nyingi zilikuwa zinafahamika kambi za mateso. Zilikuwa zinawahusu watu wanaopinga au utawala wa Hitler, lakini pia zilikuwa zinawahusu inavyosemekana Wayahudi. Sasa kwenye kambi ya Auschwitz kule Poland wanatajwa watu milioni 1.1 waliuawa kwenye kambi ya mateso, wengi wakiwa Wayahudi. Sasa imekuwa ni ada vile ya kuadhimisha kila muda fulani, wanaadhimisha kila mwaka, wanaadhimisha. Sasa sherehe ya mwaka huu haitohudhuriwa na kiongozi yoyote wa ngazi za juu wa Israeli, hatohudhuria kwa sababu hata ambaye hakutajwa, kwa sababu Poland yenyewe ilisema kuwa kiongozi yoyote wa Israeli akija ambaye ametajwa na mahakama akiwemo Gallant, Netanyahu, wanamkamata. Wamesema wao wataheshimu mahakama. Nchi 124 zinatakiwa kuheshimu mahakama ya ICC kile ambacho nikiamua. Sasa wamekataa, wamesema kuwa Netanyahu akifika tunakamata, akija huyu hapa tunakamata, Gallant tunakamata. Hata rais wa Israeli ambayo huenda angehudhuria wamemkataa, wanasema Netanyahu, Rais Isaac Herzog hawastahili kuhudhuria hafla ya Auschwitz tarehe 27 Januari itafanyika. Waziri mdogo wa elimu wa Israeli Yoav Kisch ndio anatarajiwa kuhudhuria huko, ni tofauti na miaka yote ambayo huwa wanahudhuria hawa wengine kuwa huko. Sasa Netanyahu anaenda kuishi maisha ambayo walikuwa wakimcheka Putin akiishi. Anakwenda kwenye nchi ambazo ana uhakika atakuwa salama. Umeona Putin anaenda Asia ya kati sana, hizi nchi za Kyrgyzstan, Tajik, Uzbeki, nchi zake ndio anazozizungukia sana, kuwa hapa ni kwangu, hakuna mtu anaweza, kwa sababu hauwezi ukagusa ufanye. Mwaka gani nimesahau kidogo, labda 2016, 2017, I don't know, nimesahau kidogo. Omar al-Bashir alitembelea South Africa. Afrika Kusini hawakumkamata al-Bashir aliyekuwa rais wa Sudan. Alitembelea Afrika Kusini hawakumkamata, lakini alitembelea pia Jordan hawakumkamata. Wakaleta kesi sana na mashirika ya kimataifa. Lakini sasa Netanyahu na Gallant juzi alikuwa Marekani. Marekani anaweza akatembelea hii nchi zote za Ulaya. Unajua nchi zote kubwa hizi za Ulaya, sijui Ubelgiji, sijui ni nini, hizi nchi karibu Karibu zote zilitangaza kuwa hawa hawawezi wakahudhuria hapa kwetu, yani kuwa tutawakamata wakija wakisogea hapa, yani hatuwezi, kwa sababu wanachama wote 124 waliosaini mkataba wa Roma ilianzisha ICC wanalazimika kukamata hawa viongozi. Mfano hawa viongozi nadhani Ufaransa, yes, Ufaransa ilitaka kurekebisha hii kauli. Ufaransa yeye ilirekebisha hii kauli ya nakumbuka, kwa sababu Ufaransa, Uingereza, Ireland, Ubelgiji, zote hizi nchi ambazo ni washirika wa Israel ilisema watamkamata, hawatopingana na uamuzi wa ICC. Hata hivyo Ufaransa ilisema inaamini kuwa Netanyahu anakinga kama mkuu wa serikali kwa sababu Israeli si mwanachama wa ICC, lakini wataalamu wa sheria wenyewe wa Ufaransa walipinga tafsiri hiyo, wakamwambia no, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hii tafsiri inaenda moja kwa moja hadi kwa Putin. Urusi sio mwanachama wa ICC, Putin ni mkuu wa nchi. Kwa nini hiyo kinga haikufanya kazi kwa Putin ije ifanye kazi kwa Netanyahu? Kwa hiyo Ufaransa alikuwa anatafuta njia ya kumkingia kuwa ikiwa anaweza akatembelea nchi yake, lakini tayari wasema tunakamata, hawezi kufika hapa. Kwa hiyo Netanyahu hatohudhuria hivyo, na yeye ameamua anaishi sasa maisha yale abroad, itakuwa anaisikia anaitazama tu kwenye runinga kama wengine vile ambao wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu. Haya, jioni njema.